Sana kuwaona ndugu zangu ambao hatujawahi kuonana, lakini leo ni shangwe. Vijana ni fursa kwenu. Ningekuwa kijana ningeanza mpya upira. Mpira ni utajiri, popote uendapo watakutafuta. Kijana wewe, jipe moyo. Wanawake hawa sio mwisho. Bongo jini sio pombe, sio maisha. Fuateni maisha ndugu yangu. Namkumbuka Njinga Pokopoko wa kijiji kya Ndolezi pogonia babukuku poposa para balipo muponyege kumbea agonia mwamengo oyo atutuga kisya kajaka ngakali yo marafyare ni sauti nunu sipongali na simo. Nifanya nini mimi nipate kuwaona Watanzania jamani? Tunawapa pole na waliokuwa wameswagwa na mvua ya maji huko kilio Tanzania. Heyo, heyo. Nadhani bado utamu upo. Tunashukuru kwa wale wanaoanzisha michezo hii, ni fursa sana kwa vijana kwa umri mdogo na ambao unafuata, ambao sasa ni wakati wenu kujipa moyo. Na sasa hivi kama mnavyoona katika runinga, nchi nyingi zinapenda mpira. Hata kama huna elimu alafu Mungu akakupa kipaji cha mpira, ndio elimu yenyewe. Na sasa hivi hakuna chochote, hata ungesoma usome Ugiriki na Kiingereza chako, Kifaransa, hakina kazi. Chezesha na mguu wako na akili yako, utafika popote Tanzania na dunia nzima itakuelewa. Tunamshukuru Zombi anavyowawezesha vijana hawa. Ni mahali pengi watu wanatamani watu wa namna hiyo, lakini wamewakosa. Lakini ni kijana mtoto mdogo, lakini Mungu amemuinua ili kuinua nyumbani kwao, wala hajachagua nyumbani kwao tu, anaenda kila sehemu mbalimbali katika mkoa wa Mbeya na Songwe. Juani safwege, mtanikumbuka kwa hayo.